Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makala amemhakikishia waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye kuwa itawasaka maafisa waliohusika kutoa hati ya umiliki wa kiwanja ndani ya eneo la Shirika la Utangazaji Tanzania TBC lililopo Iwambi mkoani Mbeya. Hatua ya mkuu huyo wa mkoa inafuatia taarifa ya uongozi wa TBC kanda ya Nyanda za Juu Kusini kwamba kuna watu wamevamia maeneo ya shirika hilo na kupewa hati na idara ya ardhi jijini Mbeya. Mwandishi wetu Hosea Cheo na taarifa yenye maelezo kamili.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye ameendelea na ziara yake mkoani Mbeya. Ziara imemfikisha katika eneo la mitambo ya Shirika la Utangazaji Tanzania TBC eneo la Iwambi. Anakuwa waziri wa kwanza wa habari kuzuru eneo hili tangu Tanzania imepata uhuru.
TCRA, hii mitambo hii tunaifanyaje?
Hii ambayo imesha, unajua teknoloji ikishakwisha inakuwa ndio imeisha. Isipokuwa kwa TBC kama alivyosema kwamba angeweza kuboresha kwa hivyo, lakini pia angeweza kuweka gap fillers au akaweka kitu kama booster kwa sehemu kama za Kyela za nini, angeweka booster. Akiweka booster inakuwa kama ni kama transformer ile inaongeza signal, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kusikia. Kwa huu mtambo wa medium wave ina maana anasikika, anaweza kusikika nchi nzima, ndio anaweza akauboresha, lakini kwa labda kwa tuseme nini immediate effect kwanza angeweza kupata booster, kwa sababu booster zinakuwa na bei, itakuwa ni bei nafuu zaidi kuliko nani. Kwa hiyo akaweka boosters.
Aidha, Nape amepokea taarifa ya uvamizi wa eneo la TBC hapa Iwambi tangu mwaka 2011, huku maafisa ardhi halmashauri ya jiji la Mbeya wamempatia hati mvamizi mmojawapo wa eneo hili.
Ni kweli na sisi tulijaribu kujadiliana na watu wa Mbeya City, wakasema huyu mtu ni mtu alitoka tu from nowhere, lakini kuna mtu alicheza mchezo pale ardhi ndo amempa hati, na ukienda kufuatia wanasema hatujui, lakini ana hati ya serikali.
Basi mkuu wa mkoa atalimaliza.
Ili mradi yenyewe mnao hati inayoeleza eneo lenu na mipaka yenu.
mipaka yenu
Ndio.
Hiyo ndo jambo la kwanza la msingi linalokupa haki wewe.
Sawa.
Tutamtafuta huyo aliyetoa hati ndani ya eneo la TBC.
Pamoja na changamoto hizi za uvamizi wa maeneo ya shirika ambayo yanafanyika katika viwanja mbalimbali mali ya Shirika la Utangazaji Tanzania kila mkoa, Waziri Nape amemwagiza mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayubu Rioba.
Mkurugenzi wa Shirika la Utangazaji atakuja Mbeya aje ashughulikie tatizo hili la usikivu na tuwekeze, kwa sababu kwa kweli ukanda huu ni mkubwa sana. Kuuacha ukiwa na usikivu wa 75% peke yake nadhani sio jambo jema. Na kwa hiyo ziara yake ya kwanza nadhani itabidi iwe ukanda huu, aje ashughulikie tatizo hili na tuone namna ya kuelekeza pesa huku. Na bahati nzuri Rais juzi aliagiza vyombo vya serikali vinavyodaiwa na Shirika la Utangazaji vilipe. Naamini agizo la Magufuli sijui kama wanaweza kulipuuza, watatulipa. Wakitulipa tutawekeza huku, maana wasipotulipa watatumbuliwa majipu.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea wa TBC.